Mpaka wetu ili kuepusha uingiaji wa raia ambao wa kigeni katika nchi hii kinyume na utaratibu, na kwamba mtu yoyote ambaye ataingia kutoka nchi yoyote kupitia mpaka huu wa Loliondo mpaka mengine, lakini leo niko hapa nazungumza specifically kwa jambo hili mahsusi lililotokezea hapa, na kwa dhamira njema ya kuepusha uchonganishi na uchochezi katika nchi yetu wa raia yoyote kutoka popote. Nataka nielekeze vyombo hivi hususan Jeshi la Uhamiaji kuja na mkakati kabambe na mahsusi wa kudhibiti uingiaji na utokaji wa wageni katika mpaka, hususan katika mpaka huu wa eneo hili la Loliondo. Hilo ni jambo muhimu sana na tutahakikisha kwamba nitahakikisha tunalisimamia na linatekelezwa. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilitolee maelekezo kwamba nikiwa kama wizara yangu ya mambo ya ndani ya nchi, ni moja katika majukumu yake ni kusimamia asasi hizi za kiraia. Najua kazi hiyo hatuifanyi peke yetu, lakini naanzia kwa wizara yetu, lakini kwa sababu taasisi hizi zinagusa wakati mwingine usalama wa nchi yetu na dhamana ya usalama wa nchi hii ni iko katika wizara hii. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba uhakiki ufanyike na uchunguzi ufanyike wa kina wa NGO zote zinazo operate hapa na kuhakikisha kwamba taasisi hizo zilizopewa vibali vya kufanya kazi yake katika nchi yetu, hususan katika eneo hili, wanafanya kazi yao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba zao, na kwamba shughuli zao kwa namna yoyote hazipelekei katika kuelekea kuvunja usalama wa nchi yetu. Na ikibainika kwamba kuna taasisi yoyote ya kiraia au asasi yoyote ama NGO yoyote inafanya shughuli zake kinyume na hayo ambayo nimeeleza na inaathiri usalama wa nchi yetu, basi hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya taasisi hiyo.